Bwana Hanscana, karibu sana Planet Bongo.
Asante sana sana sana.
Tuko vizuri kakaangu?
Tuko sawa kabisa.
Bana, ndoto yako kubwa iliamini kwamba ukishuti video ya Mangwea wewe utakuwa tayari director mkubwa nchini na utaanza kupata hela.
Yes sir.
Ulifanikiwa?
Hapana, sikufanikiwa, lakini nilifanikiwa kufahamiana naye na nilishare kufahamiana naye basi.
Kwa hiyo manake ndoto ilibadilika.
Hey, ili fade away.
Baada ya Mangwea sasa ni nani ambaye uliamini tena nikishuti naye sasa hapa naondoka na ukafanikiwa?
There on sikuwa naamini tena katika mtu, ila nilikuwa naamini kwamba kazi bora ikutana na mtu na nyimbo sahihi kwenye right timing itatoboa. So ilikuwa katika mfumo huo tu.
Si ndio?
Yeah.
Chupa lako la kwanza sasa kulishoot, yani wewe unaingia kushoot, yani chupa lako la kwanza ulishoot la nani yani?
Cox dawa yao.
Ndo la kwanza hilo.
Actually Cox dawa yao ni wa kwanza, ni watu wa mwanzo mwanzo Cox dawa yeah. Alikuwa ni mtu ambaye hajui kuimba, ila mimi nilikuwa najua kushoot.
Ndio.
So nilikuwa nataka mtu wa kumfanya demo. Kwa hiyo ilibidi nimuimbishe ili tu ni shoot nione je naweza kweli kushoot au tu ni ndoto iko kichwani lakini haiwezi kuwa applied into real life.
Ili ushoot.
Yeah.
Hiyo mwaka gani ilikuwa?
Na 10.
Maana ilikuwa ni baada ya kukutana na Majani, kwa sababu
Of course ilikuwa ni baada.
kwenye hustling za P-Funk 2007 hadi 2000 na ngapi ngapi hapo?
2010, hiyo ni ongea 2010 kwenda 11 mwishoni.
Miaka mitatu baada ya kuwa upo kwenye hustling za P-Funk.
Ile ya P-Funk ni kwa shule, lakini
Kule ulikuwa ushuti.
hapa nilikuwa ni mwanafunzi kaka, ni wale wanafunzi fulani watukutu. Tunajua watu, tunajua vitu, hatuelewi masomo.
Bana. Kwa muda ambao tunapata stories za kwamba P-Funk anapiga vibao watu wakichelewa studio, akizingua studio, ndo wewe uko naye.
Yeah, so niko naye. Yaani mimi namjua yeye anijui. Kwa ni wale madogo ambao walifanikiwa kumuaccess na kupiga naye picha.
Kwa ile picha ulipost ile ni ulipiga naye tu, sio mnajuana pale.
Sasa wewe unaanzaje kujua na Majani muda ule? Unaweza vipi kujuana naye? Yeye, yani wewe ndo unamjua yeye tu.
Bana, alikuwa mtu wa aina gani kwa upande wako at that time wakati unakutana na anakuona bwana mdogo, alafu kuna brothers ambao wapo pale ndo kama wanatifuana naye kinaumana umana naye, alafu anakuona bwana mdogo ndo uko naye pale. Kwa sababu kwenye post yako niliona ulisema kwamba wakati huo ulikuwa unamwambia P-Funk kwamba yani wewe mimi nielewe tu, mimi nikishoot na Ngwea tu nimemaliza.
Yaani nielewe tu Yaani pale ilikuwa ni moment iko hivi. Kulikuwa na mpiga picha anapiga watu picha, zile picha ambazo za kuflash, zile unapiga na flash afu unaondoka nayo ile. Alafu P-Funk alikuwa akipiga picha na watu tofauti tofauti. Kwa wale tofauti tofauti including me.
Ndio.
Ah, ulikuwa ni mtu tofauti
Bana.
Na mimi nilikuwa ni mtu tofauti tofauti.
tofauti na yeye.
Kwa mtu anapiga picha huku natia na linki.
Kwa huku unapiga picha huku unatoa maelezo yako.
Linki na linki yako mo inaendelea mbele. Kwa hiyo akusikiliza, unajua star anataka endelee na mambo yake. Kwa hiyo sema kwamba eti ni special basha kwaga mwanangu asi. Hapana. Unakuwaje mwanako wa P-Funk wewe?
Sasa ulifanikiwa kujuana na Ngwea.
Yeah.
How? Na nini kilikuhamisha wewe kushindwa kushoot video na yeye ili hali ilikuwa ni ndoto zako?
Na ulimwambia?
No, actually ni by that time nilikuwa ni mdogo sana, chali sana. So ni ile tunasema kwamba wewe ndo unamjua yeye, ila ni kwamba ni wale madogo ambao unaweza ukamtuma chips ukabaki na change, ndio nilikuwa ni wale madogo wa design hiyo.
Yeye akujue. Okay.
Kwa hiyo una baadhi ya topic huwezi kuziraise, kuogopa hata kupoteza hiyo nafasi ya kutumwa tu dukani. Unaweza ukairaise ukaona dogo spine. Kwa hiyo unakuwa tu unarizika hata nafasi ya kumwambia nisafishie kiatu, unaona hii tu fresh.
All right.
Yaani ule uwepo wake tu ni umemaliza.
Ni story gani kubwa ambazo ushai kupiga naye unazikumbuka?
I remember ile nyimbo ya ni Geto Langu.
Geto langu tu.
Geto langu
Aha.
Eh.
Tulikuwa tushuti TV show inahusisha geto, ile nyimbo ya Geto Langu.
Okay.
Ndio.
So hiyo ni kitu ambacho tulikuwa tunazungumza kwamba nataka ni shoot TV show inahusisha Geto Langu. Then kulikuwa na mtu mwingine pale ndo alikuwa na power zaidi. Sikumbuki in such alikuwa ni nani, lakini tulisha raise hiyo story pamoja na yeye kwamba anataka kushoot TV show inahusisha nyimbo ya Geto Langu. Iko tu ndo nachokumbuka.
Huyo mtu mwenye
Alikupa go ahead kwamba yeah, it's okay, mnaweza mkatumia hata Geto Langu au
Yaani ilikuwa ni mpango kabisa, ilikuwa so far akirudi kutoka alipoenda kufarikia, ndo hiyo TV show ianze kushutiwa.
South Africa.
While sio kama mimi nilikuwa na shoot, ni kuna mtu ndo alikuwa ana shoot. Mimi nikiwepo tu katika wale madogo ambao watahusika kwenye huo mtikasi.
kwa maana watakao shoot camera na nini yani.
Mimi nitakuwepo tu wale madogo ambao watahusika kwenye huo mchongo, lakini sio kama mchongo ulikuwa ni wangu. Hapana.
Lakini yeye alitambua kwamba kwa wakati unafanya hustling zako ulikuwa unatamani kufanya naye kazi.
Anatambua hilo. Ni kwamba anatambua hilo yeye kwamba so unajua kiasi mtu akuona lazima atake detail.
Hanscana, unajua mimi nafurahishwa sana na hiki ambacho nachokisikia kwa sababu taarifa ambayo mimi ninayo, nakumbuka wakati ya Moto Bendi inavunjika ulimpigia simu Mbosso. Na ulimpigia simu Mbosso ukataka aje kufanya kazi Hanscana Brand kama nina kumbukumbu nzuri.
Yeah, of course, yeah.
Nataka nijue ilikuwaje kwanza haukufanikiwa lile swala, kwa sababu walikuwa wana hang hang tu wale madogo, baada ya Aslay kuwa anaachia ile mikwaju, wale wengine walikuwa wanazurura pa.
Yeah, kweli. Of course, baada ya Moto Bendi kuvunjika nilimtafutaga Mbosso ni msign, yani awe msanii wangu sasa wa lebo.
Yeah.
Ehe, sababu nilikuwa kwenye nafasi nzuri as a director by the time niko prime, so ninaweza nikamtoa msanii sifuri mpaka kuwa star kabisa, niyo ni uhakika. So nikamcheki Mbosso, I think alikuwa Europe tour, then alivyorudi tufanye vikao sasa tuanze kazi, ndo anarudi tu mzee Simba akampokea na mabegi ya poti akasainiwa na Star. Kwa hiyo ndo haikufanikiwa katika njia, na mimi nilifurahi kwa sababu alipoenda palikuwa sahihi kuliko huku, labda tunge struggle sana kufikia malengo, alafu kule tayari fund ilikuwepo, huku ingekuwa tunaenda mdogo mdogo ya.
Hivi lakini ulimwona Mbosso katika level ambayo yupo leo, kwa sababu ndo tukizungumzia mtu anayefanya vizuri recently, anaonekana kama Mbosso yuko pale top. Ulimuona katika level hii kipindi kile wewe?
Of course, yeah, nilikuwa najua mtu yote anaweza kucompete. Mtu ambaye yani nilikuwa naona hivyo, nilikuwa naona hata zaidi ya hivi ambavyo yupo.
Na sasa hiyo zaidi ya hivi, una hakika yani kwa mipango yako wewe unahisi ungeweza kumfikisha hapa au zaidi ya hapo kwa kama angefanya kazi na wewe?
Sasa wanasema ukiongea vitu ambavyo ni promising afu haviko processed.
Nataka tu kujua kwa mipango tu, kwa sababu tayari ulikuwa una kitu ndani.
Ingeweza kuwa na pia isingeweza kutokea, sababu kama kuna sehemu mtu anashindwa kufika, ana obstacles ambazo angekuelezea hata wewe ungeona basi poa mzee, ulipofikia hapa inakutosha. Sasa it might be ingewezekana na pia isingewezekana.
Si ndio?
So yeah.
Mi nataka unisaidie kunitajia disadvantage ambazo msanii au mtu yoyote ambaye anajihusisha na sanaa anakuwa au anaweza kuzitengeneza au anaweza kuzipata pale ambapo anakuwa yuko kwenye prime time yake.
Hasara ambazo anaweza kuzipata mtu akiwa kwenye prime.
Kwenye prime time kwamba yani sasa hivi yani sasa mimi ndo wa moto yani. Yani chochote ndio nitakachokifanya tunaondoka yani. Disadvantage zake zinakuwa ziko sehemu gani? Kwa sababu faida yake mojawapo ni zile ambazo chochote ambacho unaweza kukifanya ni rahisi kuonekana kwa haraka.
Wanasema juhudi za kupeleka sehemu ambayo nidhamu inaweza kukurudisha. Kwa hiyo juhudi zako za kufikisha sehemu ambayo nidhamu tunaweza kurudisha ulipotoka au kukupeleka mbele zaidi. So pale juu pale kunakuwa na lack of discipline sometimes kwa bahati mbaya, sometimes kwa kufanya pasina wewe kujua, utakuja kurealize baada ya kutoka hilo eneo. Ila ukiwepo pale hauoni iko kitu. So sometimes nature tu ya binadamu, nidhamu kuimaintain ni ngumu kwa sababu iko hivi. Unapotafuta mafanikio inabidi uwe na nidhamu sana, ila ukiyapata inabidi uwe na nidhamu mara 10 uliokuwa nao before. Sasa kitu kinachoumiza ni kwamba niko hapa juu, nimefanikiwa, nina hela, alafu inabidi nimheshimu asiyekuwa na hela. Hiyo kitu inaumizaga sana roho. Yaani unaumia kwamba inabidi nimheshimu jamaa kati mimi na hela kuliko.
Yaani kivipi yani?
Kumbe ukimheshimu utapata mara 10. Na ukimdharau utachopoteza utapoteza mara 100.
Bana.
Ila sasa inaumiza kwamba nakuheshimu vipi Rich na wewe una kitu. Yaani hiyo ndio inaumiza. Lakini ukiweza tu hiyo kumheshimu mtu ambaye ana kitu, by the time wewe una kitu utapata vitu mara 100. Ila ni ngumu kufanya hivyo. Ila ukifanikiwa unafanikiwa kweli.
Nasikia
Hakunaga expectation ambazo unaweza ukawa nazo labda kwenye muda ambao labda inaweza kawa tunasema hiyo prime time yako kwamba sasa ukishakuwa kwenye prime time kuna zile expectation unaweza kuwa nazo mwenyewe kwamba ni sasa hivi sasa mimi hapa sasa ndo nishafika, yani mimi kudondoka ndo basi tena. Kuna zile ambazo unakuwa una matarajio yako sasa kwenye muda ambao nadhani unakuwa unajiona kama una read game.
Lazima. Lazima. Lazima, yani lazima kila mtu ambaye amefanikiwa kwenye art huwa anaamini ana miaka hata 20 mbele katika iko kiti ambacho alichokaa. Anasahau kwamba kila ukienda studio unakutana na underground mmoja anarekodi tu daily. Daily anarekodigi tu, sio umeelewa? Wewe unadhani anarekodi kila siku, anarekodi ni yake ni nini? Sikuja kuwa ulipo hivyo.
Si ndio?
Ndio maana kila siku anarekodi.
hakuna na anayejifurahisha studio.
Yaani hamna ambaye uko pale, so ujue kabisa hapo ambapo ulipokaa kuna mtu anahitaji kuja kukaa, ndio maana kila siku anafanya process ambazo uko ukifanya wewe before.
Na hiyo ndo inawezekana ikawa ndo inasababishaga sometimes ambao wanakuwaga hapo kwenye prime time yao au wanakuwa wanafanya vizuri kwenye game, inakuwaga ngumu sana kupush wengine waje wafanye wasimame kwenye zile nafasi ambazo wako wenyewe.
Hiyo pia ni sababu unakuwa na wasiwasi ya wanaokuja. Unaona kama sasa nikimpa nafasi usi anaondoka. Unajua kuna madogo wengine ukienda studio kumsikiza unajua huu moto huu. Sasa nikiupeleka mbele itakuwaje? Yaani nikimleta kwenye jamii nikitumia nguvu yangu ataondoka. Na inavyokaa muda ambapo time ambapo labda anasikilizwa Mario muda huu. Exactly time huo muda ambao DJ anapiga nyimbo yake. Muda huo huo ukirudisha Miaka 3 nyuma alikuwa anapigwa msanii mwingine, you can't name, huwezi kutaja jina lake.
Yeah. Yeah.
Ukija muda ule ule.
Yeah.
Kwa hiyo Planet Bongo ina masaa 3. Masaa 3, let's say ina nyimbo 30. Nyimbo za zilizopigwa miaka 5 iliyopita sio zilizopigwa leo.
For sure.
Ndio.
Kwa hiyo everything is replaceable. Chochote kinaweza kuwa replaced.
Katika kulizungumzia hilo, nimewahi kusikia kwamba Hanscana aliwahi kumfuata, hii nimeisikia, sina details nzuri. Aliwahi kumfuata director Adam Juma kipindi kile Adam yuko on top, akamwambia brother, naomba katika hiyo kujitafuta dogo janja shule na nini, naomba unisaidie kunijenga, kuniandaa niwe director mzuri. Adam akamwambia bwana, sikiliza mwanangu, mimi sina hiyo time ya kukuandaa bwana, mimi sina kabisa. Kama ilionekana alikufichia white. Hii story imetokea.
Hapana, no, ila I remember siku ya kwanza naenda kwa AJ, nilienda kwa nia ya kunifundisha kuna kitu kimoja kwenye color grading inaitwa, kuna software inaitwa Colorista. So nilienda pale nikakutana na dada moja inaitwa Rehema Visual Lab, ndio I think alikuwa reception or what. Nikamuomba access ya kuonana na AJ. I remember AJ alikuwa na color grade nyimbo ya CP Sipwa alishoot South Africa.
Sipwa.
Ile sijui inaitwa yeah, sijui ya South Africa hivi, video moja noma, noma sana ile, ndio video za mwanzo South Africa ya CP
Bana.
Yeah.
kali sana.
Yeah.
Ndio kuta ana grade. So Rehema akanipa hiyo access nikaonana na brother akawa ananionyesha jinsi anavyofanya ile software. Then tukazungumza, akanielewesha, nikawa namwambia kwamba mimi nataka kuwa director. Akawa ananiambia kwamba utawe kuja kukutana nayo mbele atakuwa ni haya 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 na haya. Akaja kuniambia kuna kipindi itafika itabidi uchague kati ya hela unazowadai wasanii ama mahusiano yenu.
Uamue moja.
Akaniambia mfano mimi, akanitolea kitabu fulani. Una madeni ndio wadai wasanii. By that time ilikuwa kama milioni sijui 300. Ananiambia unaona una mdai 500,000, una mdai 200,000.
Du.
Lakini sasa hivi nikisema ni wadai watanigeuza adui. Kwa kuna muda ukifika utakuwa unadai hela wasanii ambao ukitaka utumie nguvu kuzipata watakulipa, mtageuza maadui. Kwa hiyo kana sasa, so nilipokuja kuwa mkubwa nikaikuta kwa scenario, kweli kwa aliniambiaga before kwamba kuna muda utafika kitatokea hiki, kitatokea hiki, kuna muda utafika utachoka kushoot wewe mwenyewe tu, kuna muda utafika utatokea. Kwa kana vitu ambavyo future yangu alikuwa ananielezea. So AJ mwenyewe, aha.
Rehema. Adamu mwenyewe, okay.
So kutoka pale nikaondoka. Then ilitumia kama miaka 7, 8, 9, 10 mbele kuja kuonana tena, lakini nionana naye nikiwa Hanscana. Lakini by the time nilionana kama dogo mmoja tu ambaye unknown.
Ulikuwa unajitafuta. Na kulitokeaga nini mpaka Joh Makini akavunja simu ya shabiki mkiwa location? Na ile issue mlisolve vipi? Kwa sababu ni issue ambayo huwa wanaiona inazungumzwa tu na watu. Nataka nijue mwanangu Hanscana ndo lishatokea hapo sasa.
Avunja simu ya Shabiki, sikumbuki.
Haikumbuki hiyo. Kwa sababu kuna hiyo mazingira mimi huwa naisikia kwamba kuna kipindi Hanscana alikuwa ana shoot na Joh Makini wakiwa location, kuna shabiki kama akawa anafanya kitu ambacho kikawa Joe hakuvutiwa nacho, akachukua simu ya jamaa akaivunja.
Sina kumbukumbu nzuri, lakini what I know about Joh Makini ni mtu ambaye hapendi kupigwa picha kabisa. Na hiyo that I know kwamba hapendagi tu kupigwa picha. Nadhani mtu yoyote hapendi kupiga picha. So hata mkiwa location akitokea mtu unknown anampiga picha anamrekodi, anakuwa yuko very uncomfortable. Even ukikaa mbele yake afu ukashika simu ya kamera umekaa hivi. Yani kamera tu inamwangalia waga yuko very uncomfortable. Yuko ni kitu ambacho najua kutoka kwake. Lakini I don't sikumbuki hiyo scenario ya Joe kuvunja simu. Nimefanya sana kwa hiyo nasahau.
Si ndio?
Yeah.
Oya, kuna siku moja nilikutana na story moja hivi, I guess ulinisimulia mwenyewe sijui. Ile ya ulikuwa uko na picha ya ambao umepiga na Diamond na AKA walikuwa na shoot, I think ilikuwa ni Make Me Sing, eh.
Yeah, mimi
Ehe, ukasema kwamba Diamond alikusafirisha kutoka Bongo mmeenda South. Uende tu ukajua waga wanashoot vipi, ukapata experience tu.
Nika explore.
Ni jamaa alikuwa anawekeza kwako at that time, mlikuwa mna plani za kufanya kazi na Diamond kwamba wewe ndo uwe director wake moja kwa moja, au ilikuwa ni mipango ipi ambayo jamaa alikuwa anawekeza kwako wewe? Kwa sababu it's not easy. Mimi sasa hivi namchukua bwana mdogo yote, sasa hivi tunasafiri twende South Africa, ukae tu wewe unajifunza tu ili uje ufanye mitikasi yako tu.
Kwa muda ule alikuwa ananihadisia, alikuwa ananiambia kwamba unajua kwenye industry yetu kitu sisi tunachokosa ni music video kali. Tunatumia hela nyingi sana kupata music video kali. Kwani kitu gani ambacho unahisi kina miss hapa Bongo? Nikamwambia ili niweze kujua kinachomiss lazima nijue kilichopo huko unapoendaga. Mimi sivijui huko. Huko unapoendaga kuwaga kuna nini? Akana waga naongea tu mambo ya namna gani tunakuza music video industry Tanzania.
Na hapo alikuita kwenye story zenu tu.
So akanichukua tukaendaga South Africa, nikawa naangalia video zake zote za kule South Africa zinazoshutiwa. Na kweli baada ya kurudi kutoka katika ile tour nilijifunza vitu vingi sana. By that time Tanzania hata hizi red cameras zilikuwa bado hakuna, hizi lights, teams za kushutia, yani director kuwa na team kulikuwa bado hamna.
Hakuna.
So nilivyoenda kwetu nikajifunza vitu vyote, nilivyorudi sasa ndo nikamuanalizia kwamba bwana sisi hatuna hiki na hiki na hiki, kipatikana hiki na hiki na hiki tutatoboa. Na kweli from there on industry nadhani ilibadilika, ndio ikabadilikiaga pale sasa. Baada yangu mimi safari za South Africa za wasanii wa ndani zikapungua zikapungua mpaka ninavyoongea na sasa hivi zimeisha kabisa, hamna kabisa. Sasa hivi ni wasanii wa South Africa wanakuja kushuti Tanzania, lakini hiyo ni baada yangu mimi.
Si ndio?
So the tour ilinisaidia in that way. So yeye aliona hiyo picha.
That's good.
Yeye kwa upande wake Diamond wakati anataka kutengeneza hiyo kupiga, wakati unapiga naye story hivyo, alikuwa anataka wewe labda uende ukapata experience mpya ya kujua vitu gani vinahitajika kwenye muda huo wakati mnazungumza hayo yote, manake sio kwamba mtu ambaye alikuwa anataka kuja au uwe unamshutia bure, ni mwana ambaye mlikuwa mna plani labda mje kufanya kazi au mlikuwa mna plani nyingine za wewe na yeye kibiashara zaidi. That's why pia akaamua kuwekeza kwa upande huo kwenye muda wake huo.
Kwenye ukweli kabisa, the real plan ilikuwa ni namna gani tunaisaidia industry ya Tanzania generally, sio kumsaidia yeye. Ilikuwa kwa manufaa ya nchi nzima, tusonge mbele, kwa sababu moja ya vitu ambavyo aligundua kwamba ili tuende mbele inabidi tuwe wengi.
Sure.
Umeelewa?
Umeona sasa hiyo kitu kwa Hanscana, nisikiliza hapa vizuri kwa kutulia, utakuja kuniambia baadaye ni nani ulikuwa unamwambia a boy who inspired your dad, kwa sababu umepita kwa malegend kibao kama kina Adam Juma na wengine. Hivi hiyo love ambayo wewe umeipata kwa watu kama hao, umetupa story hapa kwamba Adam Juma alikuelekeza mambo ya kala, Diamond akakuchukua kwenda kujifunza kule. Sasa hivi unaiona kwenye game?
Ah, yeah, kwa madirector sasa hivi sija dig deep inside, lakini naona wana team. Kila director anakutana na watu wa 6 7 8 9 nyuma, maana yake wao wanajifunza ujue. So later on watakuja na wenyewe kuja kuwa madirector. It might be take a time, lakini watakuja. Kuna yani itakuja tu sababu hamna director ambaye anasimama mania. Wengi naona wako na timu ya watu wengi. So yeah.
Mimi nagundua kitu kimoja nikiwa nasikia Febi director anazungumzia industry ya madirectors, ni kama vile huwa kuna sehemu tunapungukiwa. Kwa mfano, kuna interview moja niliiona Mzava aliifanya hapa. Sikio mimi sikuwepo kwenye kichumba cha interview, lakini alizungumza kwamba sasa hivi industry ya video production ina struggle sana Tanzania kiasi kwamba kuna madirector baadhi wakubwa wakijiona wamepotea tu wanamvutia mkonga Diamond, wanamshutia video bure ili warudi kwenye top rank. Na watu wengi wakakudai bana, itakuwa huyu Hanscana huyu ndo ambaye anayezungumzwa hapa. Kwanza hilo swala nilipo, maana nikisikiliza mazungumzo yako kuhusiana na Diamond, ni mtu ambaye unamudu, unaweza ukampigia simu moja na nini, unaweza ukamkurupua tu, sikiliza mzee, mambo sio mazuri, twende hivi kuangalia na historia ya bwana Mzava.
Hapana, si kweli. I think hakuna msanii ambaye anashuti kutokana na matakwa ya director. Hajawahi kutokea huyo. Yaani kwamba wewe ndio upange yeye ashuti, sio plani zake za muziki. Atakuwa msanii mjinga sana wewe kutokea duniani. Kwa ukiona director msanii anashuti, ujue ameshuti kwa plani zake yeye mwenyewe. Umeelewa? Lakini sio eti kashuti sababu director ndo kamwambia shuti. Wewe hajawahi kutokea msanii wa design hiyo Tanzania.
Kwa hiyo hakuna director ambaye ananyanyua mkonga tuinuane.
No way. Kwa producers it might, sababu kurecord audio is simple more than to shoot a video. Sasa hivi hata director nikwambia nikushutie video bure, haiwezi kuwa bure. Sababu kuna vitu vingi tu lazima vilipwe. Ila to record an audio, nini ambacho unalipia zaidi ya kufika studio? Umeelewa? So kwa audio production inawezekana, lakini kwa video mtihani.
Na ile hivi wakati marehemu Godzilla amefariki, kama una kumbukumbu nzuri ya Hanscana, hiki nilikiona, alitangaza pale kwamba kuna pesa nitatoa nitamsaidia mamake Godzilla.
Nani?
Alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kipindi kile, Mheshimiwa Paul Makonda.
Yeah, Paul.
Alitangaza kwamba bwana, kuna kiasi cha pesa nitatoa kwa ajili ya kuja kumsapoti mama.
Yes.
Na baada ya lile tukio kweli ile pesa ilitoka, kwa sababu alisema atampa Fid Q, na ile pesa akapewa Fid Q.
Of course.
Na Fid Q alivyoipeleka nyumbani, nikimjengea dhana nzuri, alimpa mama ile pesa wakati watu wanarekodi kwenye video, akaiposti. Watu wakaja wakakomenti sana, bwana imekuwaje na nini. Katika moja ya comment ambazo mimi nazikumbuka kwa sababu niliiona nikaimark, ni ya kwako, ilisema kwamba naomba siku nikifa mamangu asifanyiwe hivi.
Of course, yeah.
Nataka nijue kwanza ile scenario ilikutouch vipi, lakini pia haikutokea shida kati yako na Fidi, maana baada ya pale kama dakika kadhaa nikaona jamaa ameshusha ile
Post. Yeah, I think haikukaa vizuri kwa namna ilivyopostiwa.
Sina kumbukumbu nzuri sana, lakini haikukaa vizuri kwa namna ambavyo ilivyopostiwa nini, sababu the promise is already made kwamba ahadi ilikuwa ishafanyika, sio kitu ambacho ukimpost ndo watu watatoa ile hela. No, ungekuwa na post in aim, mfano kama Bacteria amepostiwa na S2Kizzy, nia ni ku influence watu waweze kuchangia that aim, lakini kwa mama yake Godzilla ilikuwa the promise is already made, ni kuitimiza tu, sio kwamba alikuwa akiomba au sio kwamba alikuwa na donation inatafutwa the background. So I think presentation haikuwa nzuri, ndio maana hata yeye mwenyewe alikuja kuifuta mbeleni. Sometimes it happen, lakini sijai kuwa na tatizo na ule mzee. Yule mzee wangu napata yeye matatizo na mzee wangu, mtu tukazea Agosti 13 kugombana naye.
Oya, sasa Lady Jaydee bado hujashoot naye?
Kabisa. Na
Ndo ndoto yako, na sasa hivi umekuwa mwekezaji, mtu wa kubeti sana kaka.
Ndo basi ndoto ndo itakuwa imefia hapo.
Jide utashoot naye kweli? Sasa itakuwaje?
Ndoto ndio imefia hapo. I think sidhani kama nitashinda tena. So unajua, yeah, tunakuwa majukumu yanaongezeka, maisha yanabadilika. So it's kind of like that. Yeah.
Hivi sasa hivi ndo hutaki kabisa mambo ya kushoot video kabisa, hutaki?
Nitashoot actually na video ya Jay Melody nitashoot this coming week. Ila what I say, siwezi kuput energy kama nilikuwa naweka zamani kwamba ni is my daily routine. Ah, no, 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 no.
Kama location saa 12 asubuhi.
Kwamba tushafikia kule ambako alikuwa anakuambia AJ kipindi umekaa naye kwamba kuna muda utachoka kushuti na nini.
No, of course.
Tushafikia huko.
Yeah, yani nimechoka. Si kwamba like I'm not that creative as I used to be au labda industry hailipi.
Du.
It's not about money. It's not about the industry. It's about myself.
All right.
Yeah, inafika to same like your daily routine, unaona kama let me change my daily routine. Like kama wewe every day like we have 3 hours to kaa na kuongea na Watanzania, there is a day utaamua tu kukaa kuto kuongea kabisa.
Umechoka eh.
So nawe siku yako itakufikia, utakuwa unajisikia hivyo.
All right. Sawa. Kwenye daftari
Anaamua kujichuna tu.
Ambayo haitahusisha hela, haitahusisha chochote.
nitakuwa nimechoka tu.
Itahusisha tu wewe tu binafsi, utakuwa tu you get tired.
Daftari lako wewe unawadai shilingi ngapi? Maana ulisema AJ alikuonyesha mpaka daftari kwamba nawadai milioni kama 300 hivi.
Yeah, wadai mpunga kibao, mimi sija count sababu by the time naingia kwenye industry ukweli sikuwahi kutafuta hela kwenye industry. Hela tu zilikujaga zenyewe kwa shobo zake. Mimi nilikuwa natafuta tu kutimiza ndoto zangu za kuja kuwa director mkubwa nchini, basi hela zikanishobokea zenyewe.
All right.
Ndio maana hata nilivyo quit, sija quit kwa sababu eti ya hela.
Si ndio?
Kwa sababu ya mimi nahisi nilichokuwa naota kifanikiwe, nimekifanikisha.
Kimeshafanikiwa. Ila kuna watu ambao uliwashoot kwa makubaliano ya kukulipa ila hawajakulipa.
Hivi inatokea tu kwenye biashara, yani hata ukienda kwenye biashara ya mangi kuna watu wanawadai pale mtaani kwake. So any business kudaiana ni kitu ambacho kipo.
Ndo maisha. Si ndio?
Yeah.
Ukiquit kama hivyo umekaa zako pembeni hivi, lazima utakuwa unaangalia wengine wanafanya nini.
Yeah, kabisa.
Unahisi kuna sehemu wanakwama, na kama wanakwama ni wapi wafanye nini, ama kitu gani hasa ambacho wanakifanya kizuri wewe kinakuvutia?
I think wana develop sana compared to we used to do. Kuna director aitwa Joma Mnoma, anafanya vitu ambavyo unaona kabisa hivi vitu viko advanced and planned. So it's good. Industry inaenda vizuri sana ya music video kiukweli, haijakwama sehemu kabisa. Yani it's 100%.
All right.
Ya bana, ukiwa na idea ya kuwachanganya watafuta hela, basi wewe utakuwa na hela nyingi kuliko hata hao wanaozitafuta. Hivi kaka, ukiwa na idea ya kutafuta hela unaweza ukachanganya watu eh?
Unajua kuna time unakuwa na hela mpaka kuna watu wanahisi kuna kitu kingine unachofanya sio cha halali. Ndio unachomaanisha, yani kwamba bidi una hela mpaka watu ambao wanakuona wahisi jamaa kuna kitu cha sicho cha halali wanafanya.
Kimaso.
Ndio what I mean.
Na kwa nini hivi ukishaonekana tu mtu una hela nyingi, watu waga hawataki kuamini kile unachokifanya kama ndo kimekupa hela?
Kwa sababu ili mtu apate relief ya kuto kujiona mzembe, lazima atafute sababu ya kitu ambacho yeye atajisikia vizuri. Mfano nikiona wewe Rich labda una hela kwa sababu umefanya kazi, ili mimi nisijihisi mzembe kabisa, bah, Rich si mimama ndio inampa hela. Mimi siwezi kutembea na mimama bwana. Yani nitafute kitu kitachonipa mimi relief ili nisikurespect. Ila niki accept kwamba wewe ni hard worker ndio umepata hicho ulichopata, maana yake nitakuwa nimeprove kwamba mimi ni mzembe. Sasa kivipi?
Ni kitu ambacho hutaki.
Kwa lazima nitafute kitu cha kuona cha kunifanya mimi nijisikie poa.
Ako tunatafuta visingizio vya kufurahisha nafsi zetu kwamba fulani hela zake sio za halali.
Ila nikikuwa appreciate 100% maana yake naji downgrade myself kwamba mfikana naye mzembe bwana, Rich kaja juzi tu.
Si ndio?
Which is better, ku appreciate uwezo wa Rich kwamba he is a hard worker, ama kujipa wewe furaha kwa kusema nalelewa na mejimama?
Hasa nzuri ni ku appreciate kwamba jamaa afanya kazi na namna ya kupata bidi nifanye kazi. Hiyo ni kiukweli nzuri, itakumotivate kufanya ukiwa mtu smart. Lakini kama tu mtu ambaye unatafuta kujisikia wewe vizuri hata kama hali yako ni mbaya, Inabidi tutafute tu kitu kingine cha kuongea.
Nasema hivyo unajua kwa sababu gani? Kuna vijana tunakutana nao. Kuna ile tumesoma wote, tumefanya yote, sisi ni washikaji mtaa mmoja na vitu kama vile pale. Kuna ile ya kuulizana, wewe mbona mwenzio ana sogea sehemu, anakwambia hamna bwana, ehe.
Hata wazazi wanapigaga hiyo.
Wanauza mbona mwenzio anasogea sana, unakuta kijana anajibu kabisa kwamba kama ulivyosema, ah bwana yule si yuko na mshangazi wake anamlea, wana hizo majibu. Mwisho siku akishajibu hivyo anakaa ndani kuangalia tu movie ama anafanyaje. Talk to them ambao wao wanahisi kila mafanikio ya mtu ni wanazungumza negativity tu.
Yeah, nadhani mtu kufanikiwa hapahitaji kuwa na sababu ya yeye kukufurahisha au kukuhuzunisha. Mafanikio ya mtu ni juhudi zake na hayahusiani na yani mtu kufanikiwa hakuna sababu mzee wangu. Kufanikiwa ni juhudi. Yani mtu akishafanikiwa akafanikiwa tu.
Okay.
Akienda kaenda.
Hakunaga alofanikiwa mzembe.
Ndio.
Yani kama tu inabidi uwe mzembe ufanikiwe, kuwa mzembe wewe. Na pia kuto kufanikiwa haimaanishi ujitumi.
Sure thing.
Yaweza kama ukajituma na usifanikiwe vivyo. Yani kufanikiwa hapahusishi uzembe wala hapahusishi kujituma. Both way can make you win. Yeah, njia zote.
Just be positive.
Wewe kwa upande wako unadhani njia sahihi ya kumfanya mtu labda akajituma au njia zipi unahisi labda uwaga watu wanakosea sometimes kwenye kujituma kwao?
Kuna msemo mmoja walikwambia maisha hayana formula. Walosema hilo neno walifanya research ya kutosha sana. Maisha kweli hayana formula. Ndio anakuambia kufanikiwa kwa mtu hapahusishi juhudi zake na kufeli kwa mtu hapahusishi uzembe wake. Yani hamna mtu anaye, kama ungekuwa na njia sahihi ya mtu kufanikiwa, wenzangu, na mtu angekuwa maskini babani. Siku ya mtu angefuata tu.
Hivi katika hiyo maisha hayana formula, kuna kipindi nilikuwa nakuona Hanscana kila ambapo kuna event ya comedy, Hanscana lazima nikutane naye. Mpaka ikawa nikiwa naifu najificha, Hanscana atakuja kuniua, atakuja kuniona. Alafu sasa ukaja kutangaza kwamba una ndoto ya kuwa comedian.
No, no, no.
Ile imekufa na yenyewe kama tu director.
Mimi ni comedian kwa watu ambao nakuaga nao. Kwa mimi lazima ucheke hadi ufe. Nilikuwa naenda kwenye comedy show because mimi napenda kufurahi mzee wangu. Life is a full of disappointment. So ukienda kwenye sehemu ambazo zinazungukwa na joyful good vibe and energies, una gain your energy. Sasa unataka niende sehemu watu wanazolia tu, hapana. Sasa niende sehemu watu wanazocheka jamani.
Ndio. Na ndoto yako kubwa sana na wewe kuwa comedian imeishia hapo.
Sasa as I am naweza kufanya comedy, lakini ile kustand ndo nakosa hiyo time. Ile kwamba kustand like yo, this is what I'm doing, no, no, no.
Si ndio? Oya, mimi nataka sasa hivi leo ni heshima ya Bongo Flava. Umekuwa kwenye game kwa miaka hiyo kadhaa ambayo umeitumikia kwenye hii sanaa kwa kutupatia machupa makali.
Ndio, ndio.
Napendazaga na namna yako ya kutajaga idadi ya machupa uliopiga. Hivi sasa hivi amefika mangapi hadi sasa hivi?
Ni 500 plus. Lakini hits kabisa za moto ukianza kuhitajia unaijua ziko 300.
500 plus.
Hizo 200 za ndo msanii.
Video 300 noma kabisa hiyo.
Hizo unazijua, sio noma unazijua.
Ambazo zimeenda viral.
Yaani ukihitajia unaijua, lakini hizo nyingine sijui msanii anaitwa Mudi, hizo ziko kama zikafika hata 66.
Ziko nyingi, si ndio? My point ipo sehemu gani? Nataka unisaidie kidogo hapa sasa hivi kwa muda ambao tuko nao, unisaidie kutema nyongo kwa washikaji ambao wanasupport hii sanaa na kwa namna moja ama nyingine unahisi labda wameitupa kabisa, wamewatupa kabisa madirector, ni kama hawaangalii kabisa nyinyi madirector. Nyongo gani ambazo unaweza ukawamwagia hapa sasa hivi watu wajifunze? Kuna vijana ambao sasa hivi wanatusikiliza, ni wewe ni role model wao, wanadhani labda kwenye sanaa akishaingia tu, akishakuwa na kamera yake, akishakuwa na PC yake na watu wake kadhaa, akiwa na edit tu chupa tunaondoka. Huenda kuna vingi ambavyo viko hapa ambavyo nyinyi sasa mmekuwepo mnavifahamu, ambavyo mnajua kabisa kwamba sema fulani akija kwenye director yule unajua atakutana na hiki, atakutana na hiki, ambavyo sasa hivyo ni untold.
Ni sijui mimi na CPU ndogo. Hebu lifupishe swali labda niweze kuelewa.
Tema nyongo kwa sababu
Mimi nataka uteme nyongo tu kwenye upande wako huo wa sanaa, kwa sababu sasa hivi si kama hivyo unapiga mara moja moja ukijisikia.
In what way?
Sasa yale yote ukiyachukua yale yote ulipoanza hadi ulipofikia hapo kwenye moja moja, vitu gani ambavyo unadhani vijana wengi hawavijui ambavyo kwa upande wako wewe vinaweza kuwa vinakuumizaga kwenye hii tasnia ya madirector?
Vitu ambavyo watu hawavijui. First of all, hakuna msanii ambaye ni rafiki yako. Yaani chukua hii kwenye kichwa chako. Yaani wewe msanii ambaye unamuona sasa hivi wewe ni rafiki yako sana. Ashakuwa rafiki yangu mimi. Afu ashakuwa rafiki yake Adam Juma.
Eh bana.
Uelewa? Same apply hata huyo DJ ambaye rafiki yako ashakuwa rafiki yake fulani na fulani na fulani. So get you know that hakuna permanent friends kwenye industry. Yaani hakuna rafiki wako wa kudumu kwenye industry. Yaani sasa hivi haijai kutokea huyo.
Kwamba yule mimi mwanangu yule.
Kila mtu yuko kwa ajili ya faida yake kwako.
Sure.
Siku jambo lake likiwahi kufanikiwa, kabla ya jambo lako kufanikiwa, huyo hatakuja kuwa mwanako tena. Kwa hiyo hakikisha unachukua hakikisha unapata unachotaka kabla hajachukua anachohitaji.
Yani kuwa wa kwanza kuchukua kutoka kwao.
Na mimi
Mfano, mfano yani hiyo kuwe panda juu ya shoka ruka paka chini.
It's a win-win situation manake hapo.
Mimi ndo director maarufu Tanzania ukitoa Adam Juma. Walobakia wote regular. Si umeelewa? Yani regular. Yani hawezi kushift kutoka kwa direct. Yani si, yani ndio hivyo. Na hata kama ulifanikiwa kuwa maarufu lazima ulishie kuwaga nyuma yangu to be the, ama ulishie kufanya, yani there's a way ulitouch jina langu wewe kuwa hapo.
Yani ndio hivyo
Umeelewa? Why? Nilijua ya kwamba nitapokuja kupata umaarufu nitaweza kufanya kitu kingine tofauti na kushuti tu. Umeelewa? Maana yake nilichukua ninachohitaji kabla sijawapa wanachotaka. Umeelewa? So hata kama uko kwenye industry, hakikisha hawa watu maarufu, chukua umaarufu wao kabla hawajachukua kipaji chako.
Sasa.